Wachanga unatekelezwa na shirika lisilo la kiserikali NGO liitwalo Doris Mollel Foundation ya DMF na kufadhiliwa na taasisi ya msanii Alicia Keys iitwayo Keep She Alive nchini Marekani. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi Kiure Construction Company Limited na kusimamiwa na mhandisi Aristides Leopold wa halmashauri ya wilaya ya Kwimba. Mradi huu ulianza kutekelezwa mnamo tarehe 6 Mei 2025 na unatarajiwa kukamilika kwa asilimia 100 kabla ya tarehe 22 Februari 2026. Sambamba na jengo hili, miradi mingine imetekelezwa kama vile ujenzi wa nyumba mbili za wauguzi utaziona kule nyuma, uchimbaji wa kisima kirefu na cha maji na miundombinu yake, uwekaji wa vifaa tiba na samani au furniture. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu unalenga kuwasaidia na kuwahudumia watoto wachanga wenye changamoto mbalimbali za kiafya ikiwemo watoto njiti. Mradi huu utapunguza idadi kubwa ya vifo vya watoto wachanga waliokuwa wanakosa huduma hizi kwa ukaribu. Utaleta matumaini na viwango stahiki vya kimaisha kwa jamii ya Kwimba na majirani pia. Aidha, jengo hili linaweza kubeba jumla ya watoto 42 kwa wakati mmoja.
Hadi sasa bilioni 2.1. Nikawa nasema hapa kweli kuna bilioni 2, lakini kadri nilivyokuwa ninaenda humo ndani na kuona, hisia zangu zikawa zinasema mradi huu ni mkubwa na unafanana fanana na fedha ambayo imetolewa. Maana serikali hata kama ni mfadhili, tunao wajibu wa kufuatilia fedha za wafadhili zitumike kama zilivyokusudiwa. Maana hatuwezi hapa serikali tukawa tunapokea miradi ya wafadhili, kumbe kikawa ni kichaka cha wafadhili kujificha na kutengeneza mipango yao na kufanya justification kupitia sisi. Hilo haiwezi kukubalika hata siku moja. Kwa hiyo Doris Foundation kandarasi, thamani ya fedha pia inaweza kuonekana na kupimwa kwa macho, lakini pia hata vifaa tiba ambavyo tumeviona katika jengo hili kwa kweli vinatia moyo, na hata mfadhili mhisani akija hapa akiona mradi huu atavutika na kiwango cha ubora wa mradi. Nimeangalia milango mizuri ya kisasa, nimeangalia fenicha ambazo mmezinunua ni fenicha bora za kisasa. Kwa hiyo hilo la kwanza. Kwa hiyo tunayo hakika kwamba watoto wetu sasa watapata matibabu sahihi, na tayari mganga mkuu amenieleza kwamba timu ya madaktari bingwa kwa ajili ya kuwanoa madaktari wa hapa tayari imeshaandaliwa, mafunzo yanaendelea. Kwa hivyo hakutakuwa na uzuri wa jengo tu, bali kutakuwa na uzuri pia wa huduma za kimatibabu za kibingwa hapa hapa Kwimba. Sasa wito ninaotoa hapa Kwimba, ambao pia ni wito wa mkoa wa Mwanza, kwanza kutumia vizuri na kuhifadhi vizuri miundombinu ya afya ambayo imekwisha kujengwa.